Mabuyu ya strawberry. So yummy. Mashallah. Matamu sana. Angalia my recipe mpaka mwisho ujifunze kutengeza mabuyu. Asalamu alaikum guys, leo tutapika mabuyu. Haya ni mabuyu yangu nilinunua marikiti ya 100, shilingi 100, kile kiwango ambacho unachotaka wauziwa. Wahakikisha unatoa kamba zote. Huu ni unga wangu wa mabuyu tutatumia, na hii ni flavor yangu ya strawberry. Sawa guys, uweze ukatumia flavor yoyote, haina shida. Alafu hapa nimeweka masala kuwasha 1 teaspoon, iliki na chumvi, na tutatumia na vanilla. Sasa hii ni sukari yangu, nimepima glasi ngapi? 2 na robo. Kwa hiyo nitaweka maji kama glasi 2. Sukari yangu nimepima glasi 2 na robo, nitaweka maji glasi ngapi? Glasi 2. Hiyo ya kwanza, ya pili. Sawa guys, tachemsha sukari yetu mpaka iwe ienda kushikana. Masala, iliki na chumvi natia zote pamoja. Natia na flavor ya strawberry. Unahakikisha unatia kila kitu hapo. Sawa guys. Tia rangi yangu nyekundu, hii ni rangi red. Unachanganya kila kitu pamoja, alafu unaacha sukari yako ichemke mpaka ishikane vizuri. Sawa guys, alafu tuendelee na process. Kwa flavor unaweka flavor yoyote utakayo. Ukitaka ni ya vanilla, ukitaka ya lemon, ukitaka ya orange, vovote vile. Mimi nimetumia ya strawberry. Sawa guys, tuache sukari yetu itokote mpaka ishikane vizuri. Unahakikisha unachanganya kila kitu pamoja, unatia zote pamoja. Baking powder tu ndo tutaweka mwisho. Unaangalia sukari yako bado haijashikana vizuri, unaiacha endelee kuiva. Tuangalie sukari yetu, ishakuwa tayari. Sasa tuzime moto. Umeona ishakuwa tayari anata. Tuzime moto, tuchanganye sasa mabuyu yetu. Baking powder kidogo tu. Wote hii inasaidia mabuyu yako yanakuwa na chenga nyingi. Inasaidia kutoa chenga nyingi mabuyu. Unakoroga baking powder yako mpaka inakorogeka vizuri. Unachukua mabuyu yako unamimina hapa ndani. Unakoroga. Unahakikisha unakoroga, usiache mkono sasa. Hapa ndo usiachilie mkono kabisa. Unahakikisha mabuyu yako unakoroga vizuri, yanashika rangi kote. Haya, unachukua unga wako unatia unga wa mabuyu. Unakoroga. Unaongeza tena unga, unakoroga. Umeona mabuyu yetu yashakuwa tayari. Sasa tuyamimina katika sinia ya poe. Haya, alafu ready. Kama utafunga, kama mwenyewe utakula, yangu tu ya kula, ya kuwaganyiza watoto tu nafanya. Sawa guys, umeona mabuyu yako tayari. Sasa tuangoje yapoe, tuamimina ndani ya sinia yapoe. Mabuyu haya yako tayari. Sasa yakipoa yatakuwa na chenga chenga, umeona na nyama nyama tele. So ya angalia my recipe mpaka mwisho ujifunze kutengeza mabuyu. So yummy, so simple. Mabuyu ya strawberry matamu sana. So simple.